Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022, Jumatatu, Dominika ya 10 ya mwaka C wa Kanisa, Mama Kanisa anafanya kumbukizi ya Bikira Maria, mama wa Kanisa. Mwishoni mwa Mtaguso wa Pili wa Vatikano mnamo mwaka 1964, Baba Mtakatifu Paulo wa Sita alimtangaza Bikira Maria kuwa mama wa Kanisa. Mnamo mwaka 2018, Baba Mtakatifu Francis alitangaza rasmi kuwa kumbukumbu hiyo ingizwe kwenye kalenda ya Kirumi siku ya Jumatatu baada ya Pentekoste na kusherehekewa kila mwaka. Kuna kila sababu ya kumtazama Mama Bikira Maria kama mama wa Kanisa, hasa kwa jinsi masomo yetu ya leo yanavyotanabaisha. Masomo yetu ya leo yanatafakurisha juu ya ukombozi wa mwanadamu. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 25 hadi ya 34. Na penye msalaba wake Yesu kulikuwako wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Baada ya hayo Yesu ali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, "Naona kiu." Kulikuwako uko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa sifongo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, "Imekwisha." Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio ya miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, swali kuu kwetu ni kwa nini tunahitaji ukombozi? Katika somo letu la kwanza linalotoka katika kitabu cha Mwanzo, tunajifunza habari za Eva ambaye ni mama wa watu wote ulimwenguni. Katika sura ya 3 aya 9 hadi ya 15 na ile ya 20 tunajifunza juu ya matukio matatu. Kwanza, ni kosa alilofanya Eva la kula tunda lililokatazwa na Mungu pale msalabani Edeni, pale bustani Edeni. Pili, ni adhabu iliyoambatana na kosa hilo. Tatu, ni uadui uliowekwa na Mungu kati ya kizazi cha mwanamke na kile cha nyoka. Eva alitenda dhambi dhidi ya mapenzi au matashi ya Mungu kwa tamaa, ijapo alikwisha kukatazwa kutokula tunda. Dhambi ile inarithishwa na kizazi chake chote, ndiyo dhambi ya asili. Lakini dhambi hii inakomeshwa kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa neema ya sakramenti ya ubatizo iliyowekwa na Kristo mwenyewe ndiyo inayotupatia wokovu Kwa kutuwekea alama isiyofutika kwa maji na Roho Mtakatifu na kutuwezesha hesabiwa wapya wana wa Mungu na kanisa. Katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya 25 hadi 34 tuliyoisikia hivi punde, tunaona ukamilisho halisi wa tuliyosikia katika Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15 na ile ya 20. Tunajifunza mambo makuu matatu. Kwanza, ni zawadi ya Bikira Maria mama wa kanisa. Pili, ni upendo wa ajabu wa Yesu kujitoa mazima kwa ajili yetu. Na tatu, ni hekima juu ya juu sana ya Mungu iliyostirika katika tukio zima la Kalivari. Tumeona kabla ya kuisalimu roho yake pale msalabani, Yesu anatoa wosia mfupi lakini ulio mkubwa na wa muhimu sana. Akamtazama mamaye na kumwambia, "Mama, tazama mwanao," na kumwambia yule mwanafunzi aliyempenda sana na ambaye aliambatana na Maria pale Kalivari, "Tazama mama yako." Katika tukio hili tunaona Yesu anamkabidhi Mama Bikira Maria kanisa, anampa jukumu la kuliombea na kuliongoza. Tazama mwanao. Pili, tunaona upendo wa ajabu pale Mama Maria anapokabidhiwa kwetu. Tazama mama yako. Kumbe sio tu tunakiri ukuu wa Mama Bikira Maria kwa kanisa, bali pia tunapaswa kumpokea kama mama yetu. Tazama mama yako, kama tunavyofundishwa na Yohana. Sisi nasi tunahaswa tuwe karibu sana na Mama Bikira Maria tukiuelekea msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tatu, ni hekima ya Mungu iliyo juu sana. Kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi juu ya Sabato kwa kuwashusha waliosulubiwa misalabani, na Yesu ni Yesu tu akuvunjwa miguu kati ya wale wawili waliosulubiwa pamoja naye, kwani Kristo alikuwa bado ana kazi ya kuutangaza ukuu wa Mungu mara baada ya ufufuko wake. Bali ilimpendeza Mungu ishara ifanyike pale Kalivari alipochomwa mkuki ubavuni, mara ikatoka damu na maji, ishara wazi ya ukombozi kwetu kupitia masakramenti katika Kristo kwa kanisa lake. Mwisho, tunajifunza kuwa Mama Maria anayo haki kuitwa mama wa kanisa kwa utii na imani yake thabiti katika Mungu muumba wetu. Nasi pia twalikwa kumtii Mungu, viongozi wetu wa dini na jamii, na kuheshimu sheria msingi zenye roho ya uchaji kama tunavyojifunza kwa Mama Bikira Maria, tukiweka tamaa kando na kumuomba Roho wa Bwana atuongoze daima. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Eustachius Cosmas Kajungi wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, mwaka wa 3, katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.